Shalom. Haya ndiyo maombi ya kuomba ili uweze kupata visa. Ninaomba unisikilize kwa umakini sana. Narudia tena, haya ndiyo maombi ya kuomba ili uweze kupata visa popote pale ambapo unataka kwenda, nchi yoyote, taifa lolote. Ninayeongea nawe ninaitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Pengine umefuatilia klipu nyingi, umepewa ushauri mwingi, mbinu za kufanya ili uweze kupata visa. Mimi leo ninakuja na mbinu moja ya kiroho. Watu wengi wanahangaikia kuomba visa, lakini ulimwengu wa roho hawana mamlaka ya kupata visa. Watu wengi wanahangaikia kupata visa ulimwengu wa roho, lakini hawana hiyo neema ya kupata visa. Kwa sababu gani? Kwa sababu miungu inawazuia. Kuna watu wanatafuta visa kwa ajili ya watoto, kuna watu wanatafuta visa kwa ajili ya biashara, kuna watu wanatafuta visa kwa ajili ya kuhudhuria makongamano mbalimbali, kuna watu wanatafuta visa kwa ajili ya kuwaona wapendwa wao, lakini wakifika pale ubalozi wa hilo taifa kuna vizuizi vinawakuta. Kuna wengine wanashindwa mpaka kutaja majina yao, kuna wengine wanashindwa mpaka kujieleza kwa ufasaha, kuna wengine wana vigezo vyote, wana makaratasi yote ambayo yanaweza kuwapa vibali vya kupata visa, lakini wakifika pale ubalozi, from nowhere tu kuna wingu linakuja linaenda kuharibia. Unaweza ukadhani ni jambo la kawaida, kumbe ni jambo la kiroho. Unaweza ukadhani ni jambo la kawaida, kumbe ulimwengu wa roho, miungu ya ukoo wenu inazuia baraka zako na mafanikio yako. Mimi kama kuhani wa Mungu nimekuja kukuletea maombi kadhaa ambayo utakapoyaomba haya maombi kabla hujaenda kuonana na kansela au kabla hujaenda kuomba visa, elewa kabisa Mungu ataenda kuleta majibu juu ya lile hitaji lako ambalo unaliomba. Watu wengi wanaenda kimwili. Mimi nataka nikupe tekniki ya kwenda kiroho kabla hujafika mahali pa kwenda kuombea visa. Nenda kiroho ili Mungu aweze kukusaidia moja kwa moja. Walio wengi hunyimwa visa wanapoenda kuomba visa. Sio kama wote hawajui kujieleza, hapana, au hawakizi vigezo, hapana. Tatizo walio wengi linaanzia kwenye mizimu ya ukoo wao au familia zao. Mizimu ya ukoo haipendi kuona wewe unavuka, unayenitazama. Mizimu ya ukoo haipendi kuona wewe unavuka kutoka eneo kwenda eneo. Nisikilize, mizimu ya ukoo imebeba laana ya ufukara. Mizimu ya ukoo haipendi kuona mtu akifanikiwa, haipendi kuona mtu akiendelea mbele, haipendi kuona mtu akivuka mikataba ya mababu na mababu. Unakuta babu zako wote waliishi katika roho ya umaskini, roho ya ufukara, roho ya kukataliwa. Sasa ukitaka kuvuka mpaka wewe, kuna namna ulimwengu wa roho, ile mizimu ya mababu na mababu itakukataa, itakuwekea kizuizi pale. Nimepata shuhuda za watu wasiopungua 7 walionijia, kuhani, mimi nilienda kuomba visa, lakini ghafla kesho yake ninajiandaa kwenda kuomba visa, niliona babu ananitokea kwenye ndoto. Babu mzaa mama ananitokea, ananiambia, mwanangu, hauwezi ukaenda kuomba visa ukapata. Hicho unachoenda kukiomba unakikosa, sisi tutakizuia. Unaona, alisikia sauti kwenye ndoto, babu yake amemtokea akamwambia hayo maneno. Na kweli alipoenda akafika pale kwa kansela, from nowhere tu akashindwa kujieleza kwa ufasaha, akakosa visa, pesa zake zote zikapotea. Akaja mwingine akaniambia, kuhani, mimi nilienda kuomba visa, lakini ghafla nilipofika pale nikajikuta ni mtu ambaye nimepigwa na kizunguzungu, nimepigwa na butwaa zito. Ikafika hatua mpaka kansela akaniambia ondoka, nenda kaanze tena. Unaona, unaweza ukadhani ni jambo la kawaida, lakini mtu ana ndoa, ana kazi, ana biashara zake, ana mashamba yake, ana nyumba mpaka za kupangisha, ana vigezo vyote mbalimbali ambavyo vinaweza vikampatia visa, lakini kumbe ulimwengu wa roho kuna miungu ya mababu na mababu ambayo inamzuia. Kwa leo mimi nimekuletea maombi ambayo utayasimamia kabla hujaenda kuomba visa. Usiende kimwili mpendwa, usiende kwa akili zako. Yuko Mungu mbinguni ambaye amesema nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo kuna upako wa ulimwengu ambao ukiwa nao popote pale ambapo utaenda utafanikiwa. Nchi yoyote ambayo ile utaenda utafanikiwa. Kwa hiyo nitaenda kukuelekeza hapa mbele kidogo maombi ya kuomba kabla hujaenda kuomba visa. Ni kweli umeenda pale umepewa maelekezo, utaambiwa hivi na vile, lakini pia ulimwengu wa roho lazima umiliki, lazima utawale. Kuna watu ndugu zao wako nje wamewapa maelekezo bana, ukifika pale kansela akikuuliza hivi, mwambie mimi huku ndugu yako nina maisha mazuri, sijui nimekizi vigezo, nitatuma mpaka benki yangu waone hizo pesa. Lakini ulimwengu wa roho mtu amezuiwa, amekosa vibali.
Vya kimiungu, vibali vya kimiungu vimemzuia. Kwa hiyo leo mimi kama kuhani wa Mungu nimekuletea hili somo ambalo utalisimamia katika maombi ili uweze kuvunja na kubomoa vizuizi vyote vya kiukoo ili Mungu aweze kuleta neema yako katika maisha yako ili uweze kuvuka na Bwana aweze kukubariki. Nami bila kupoteza muda nitaenda kukuelekeza haya mambo kadhaa ili Bwana aweze kukusaidia. Jambo la kuzingatia, elewa kabisa unapotaka kwenda kimataifa, mizimu lazima ikuinukie na kukuharibia. Elewa kabisa hilo. Unapoenda kuomba kibali chochote, uwe Kenya, unataka kwenda mabara ya Ulaya, unataka kwenda mabara ya Asia, unataka kwenda mabara yote yale, au unataka uvuke nchi yako, elewa kabisa mizimu haiwezi kukukubalia. Hata uende kutambika utoe sadaka kwenye makaburi ya babu zako, babu ninaombeni kibali, utakataliwa. Jambo la kwanza, utaonewa wivu kwamba wewe haiwezekani uende mataifa hayo kwa sababu wewe, sisi hapa hatuja kufanikiwa. Wewe ni nani unataka uende huko? Kuna namna tu utazuiwa, au mizimu itakwambia kwamba wewe, sisi babu zako na mama zako na baba zako, hakuna mtu ambaye amewahi kutoka nje ya nchi. Wewe ni nani unataka utoke kwenye hii nchi? Wewe ni nani unataka utoke kwenye udongo wetu? Wewe ni nani unataka utoke kwenye ardhi yetu? Kwa sisi tunakuzuia. Kwa unakuta ulimwengu wa roho unawekewa mpaka pale. Na unaweza ukahangaikia ukaomba visa hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya saba ukakosa. Na ukazani ni jambo tu la kawaida kwamba hii nchi inanyima watu visa, hii nchi inazuia watu kupata visa, lakini kumbe sio, nchi haizuii watu kupata visa, mizimu ndio inakuzuia kupata visa. Mababu na mababu ndo wanakuzuia kupata visa. Kwa ulimwengu wa roho nataka nikuelekeze mimi kama kuhani wa Yesu, ujue namna kujisimamia katika maombi ili ukavunje hayo maroho yote mabaya yanayosimama kuzuia hatima yako ya wewe kwenda kufanikiwa kimataifa, ya wewe kwenda kufanikiwa kutimiza ndoto zako ambazo Mungu amekuandalia. Nisikilize. Kabla haujaanza kuhangaikia process za visa, lazima uingie kwenye maombi kuvunja kila vikwazo ulimwengu wa roho. Hilo lazima ulizingatie mpendo wangu. Haujaanza kuhangaikia visa, lakini unaona kabisa una safari, pengine umeshapata mwaliko, unajua taratibu zao zote, unataka uanze kuhangaikia visa. Jambo la kuzingatia, ingia kwenye maombi. Maombi ndio yanaweza kutenganisha maroho mabaya. Maombi ndio yanaweza kutenganisha giza na nuru. Maombi ndio yanaweza kutenganisha mizimu ya ukoo na hatima yako. Maombi ndio yanaweza kutenganisha vita vya kimizimu na hatima yako. Kwa unapoenda kuomba visa, kabla hujaenda kuomba visa, ingia kwanza ulimwengu wa roho, pambana na hivi viumbe vibaya. Hivi viumbe vikikutangulia mpendwa, hata pale kwa kansela hutafanikiwa. Hivi viumbe vikikutangulia mpendwa, hata pale kwa kansela hutavuka. Kuna watu wengi wanashuhuda, wanasema bana wametishiwa sana bana, ukienda pale kwa hivi na hivi, lakini mtu from nowhere tu hajajiandaa, hajajipanga, kwa sababu ana kibali cha kiroho, ameshateka ulimwengu wa roho. Anafika tu pale kansela, akimwangalia tu maswali tu mawili matatu, amepata amani. Kansela, chukua hiyo visa, ondoka, nenda nyumbani ukajiandae usafiri uko unakoenda. Unaona, ninaongelea habari ya kibali ulimwengu wa roho. Walio wengi wamekosa kibali ulimwengu wa roho. Walio wengi wamenyimwa kibali ulimwengu wa roho. Ndio maana unashindwa kutawala mpendwa. Ndio maana unashindwa kumiliki. Kwa haya ni mambo ya kuzingatia. Maombi, ninaomba kama una karatasi, ninaomba yasimamia haya maombi, utakuja kunishukuru. Utakuja kumshukuru Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru kupitia huyu mtumishi wako alitoa hili somo. Nilipotembea kwenye haya maombi nimeona wokovu wako. Mimi nimesikia mzigo mzito tokea jana usiku. Nimesikia mzigo mzito ndani yangu sana wa kutoa huu ufunuo. Mungu akaniambia, ninaomba waambie watu maombi haya. Kuna watu wanataka watoke nje, wananiomba lakini hawajui maombi wanayoyaomba. Ninaomba ukawape maelekezo ya maombi haya. Watakapoomba haya maombi, watu wataenda kufanikiwa. Maombi haya, jambo la kwanza, haya ndiyo maombi ya kuomba kabla haujaenda kuomba visa. Jambo la kwanza, ingia kwenye maombi ya kuvunja madhabahu za kiukoo zinazozuia hatima yako ya safari yako. Hili ni ombi la kwanza kabisa, mpendo wangu, popote pale unaponifuatilia. Ingia kwenye maombi ya kuvunja vikwazo na vizuizi vyote ulimwengu wa roho, kuvunja madhabahu za kiukoo ambazo zinanena juu ya Maisha yako. Utakapovunja kwa imani, utakapovunja kwa kumaanisha, kuna kitu ulimwengu wa roho kitaumbika. Vunja zile madhabahu za mababu na mababu zinazonena juu yako, ziharibu, zivunje, ziteketeze. Utakapoteketeza kwa imani, utakapovunja kwa imani, elewa kabisa kuna jambo jipya Mungu ambalo atalileta katika maisha yako. Wacha nikusomee kitabu cha Waamuzi. Nikusomee hapa kwa faida ya wengi pia, wewe unaye utakaenda kusimamia maombi haya. Waamuzi 6:6 na mstari wake wa 25, maandiko yanasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera yake iliyo juu ya madhabahu. Hapa tunaona Mungu anamwambia Gideon, iangushe madhabahu ya baba yako. Kwa hiyo kabla hujaenda kuomba visa, mpendo wangu nisikilize, nenda kaangushe madhabahu za kimizimu. Utakapoomba kuangusha madhabahu za kimizimu, utapata njia rahisi sana ya wewe kupata visa. Utapata njia rahisi sana ya wewe kuvuka pale ubalozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshavunja madhabahu za mizimu ya baba zako, ya mama zako. Ombi lingine, zingatia miungu ya ukoo. Miungu ya ukoo, miungu ya ukoo huwa haipendi kuona mtu anaendelea au anapiga hatua. Hivyo basi tumia damu ya Yesu kuihukumu miungu ya ukoo inayotangulia mbele kuzuia hatima yako. Maombi mengine ni haya mpendwa. Miungu ya ukoo haipendi kuona hatima yako inaenda mbele, haipendi kuona ukiwa unafanikiwa. Jambo la kuzingatia, muda wa kuomba, hakikisha unatumia damu ya Yesu pekee kuihukumu miungu ya ukoo inayozuia safari zako. Kuna watu wanataka watoto wao wasomeshe kimataifa, wanataka wasomeshe watoto wao mashule makubwa, lakini ulimwengu wa roho kuna miungu inawazuia, inasema watoto ni miliki yetu sisi, hakuna mtu kwenda kwenye mataifa mengine. Unaona, ulimwengu wa roho umeshawekewa mpaka pale, hakuna jambo ambalo atalifanya litafanikiwa. Kwa omba, ingia kwenye maombi, hukumu hiyo miungu kupitia damu ya Yesu. Ombi lingine, kukomboa siku uliozaliwa, siku uliozaliwa. Yoyote aliyekutamkia mabaya, uishi chini ya kiwango, wewe uwe chini ya milki za mababu na mababu na mabibi na mabibi wa kiukoo. Leo kabisa kuna watu ambao walitamkiwa mabaya, komboa siku yako ya kuzaliwa. Kuna watu ni wataalamu sana kusherehekea siku, wanasema happy birthday, wanasherehekea siku zao za kuzaliwa. Ushawahi kujiuliza unasherehekea tokea umesherehekea siku yako ya kuzaliwa umepata manufaa gani? Watu wengi wanasema tu tarehe yangu ya kuzaliwa, leo nasherehekea nimezaliwa leo. Ulimwengu wa leo, tarehe yako ya kuzaliwa usipoikomboa, kuna namna vitu vyako utavikosa. Kuna namna baraka zako utazikosa. Kuna namna mafanikio yako utayakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho siku yako ya kuzaliwa imekamatwa. Wacha nikusomee kitabu cha Ezekiel. Nikusomee pia kitabu cha Ezekiel hapa ili uweze kunielewa. Kitabu cha Ezekiel 16 pale. Ezekiel 16 na mstari wake wa 4, maandiko anasema, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapa anaongelea habari ya siku yako ambayo wewe ulizaliwa. Anasema kitovu chako kilipokatwa hakikuoshwa. Kwa nini hakikuoshwa? Maanake hakikuambatanishwa na damu ya Yesu, hakikuambatanishwa na Roho Mtakatifu, kiliambatanishwa na mashetani. Ushawahi kujiuliza ile siku ambayo ulizaliwa kitovu chako kilienda wapi mpendwa? Wazazi wako au bibi zako kitovu chako alikipeleka wapi? Nisikilize, nikupe misali fupi sana. Kama mamako yupo hai au babako yupo, mpigie simu muulize, baba, mama, ninaomba uniambie siku ambayo mimi nilizaliwa, mtoto anazaliwa anakuwa na kitovu, kitovu changu mlikipeleka wapi? Jambo ambalo atakwambia mwanangu, kitovu chako tulikizika makaburini, au tulikizika nyuma ya nyumba, tulikiambatanisha tu kule, na nywele zako za utotoni na kucha zako tuliziambatanisha kule. Leo kabisa ulimwengu wa roho, siku yako kuzaliwa kama ilifungwa, hakuna ambalo litafunguliwa katika maisha yako. Hakuna ambalo utalifungua. Utatafuta mafanikio utayapata, utatafuta mali utazipata, kwa sababu ulimwengu wa roho umeshafungwa. Kwa unapotaka kuomba visa, mpendo wangu, ingia kuikomboa siku yako ya kuzaliwa.
Ingia kukomboa siku yako kuzaliwa, omba, mwambie Roho Mtakatifu, yoyote aliyeniandikia laana kwamba nitaishi maisha ya laana walioishi babu zangu, mama zangu na bibi zangu. Mama zangu hakuna ambaye amefanikiwa, baba yangu hakuna, hata kwenye upande wa baba yangu hakuna mtu ambaye hata ana baskeli ya ulisi, hakuna mtu ambaye hata ana nyumba ya maendeleo, ana duka, ana magari, ana maendeleo makubwa, hakuna. Kumbe ulimwengu wa roho pale kuna mababu na mababu alishatamka laana. Yoyote ambaye anazaliwa anachukua kitovu anaenda kukizika kwenye yale makaburi ya laana. Kwa hiyo hata mtoto ambaye atazaliwa atatembea kwenye kile kifungo cha mababu na mababu. Kuingia kwenye maombi, komboa siku yako ya kuzaliwa kabla hujaenda ubalozi. Hiyo unataka uende mataifa yote yale, unajua wewe sitaki nitaje taifa lolote. Popote unapotaka kuenda mpendwa, kuna vizuizi ulimwengu wa roho. Vizuizi hivyo vinatokana na mizimu. Mabalozi hawa sio kama wananyima visa, hapana. Mabalozi hawa wenyewe kazi yao tu ni kukuhoji, ukikizi vigezo unapita, ila mizimu ndio inakuzuia wewe. Kwa utakapoingia kwenye haya maombi kuvunja kwa kumaanisha, kuna jambo jipya ambalo litaumbika katika maisha yako. Ombi lingine, kabla hujaenda kuomba visa kwenye hilo taifa, chukua bendera ya nchi hiyo, anza kuomba nayo. Anza kuomba nayo kuwa naingia ndani ya nchi bila kizuizi chochote. Kabla hujaenda kuomba visa mpendo, usiende kwa akili zako, usiende na makaratasi yako tu, usiende tu na makaratasi yako na barua tu ya mwaliko na pasipoti yako. Hapana. Nenda na ulimwengu wa roho kabla hujaenda pale, ukiwa kwenye maombi, chukua bendera, nunua bendera ya hiyo taifa, ingia nayo kwenye maombi, tanguliza upako wa kumiliki, unamwambia Bwana, nimeishika bendera ya taifa fulani, ninavuka, ninaingia kwenye hili taifa bila kizuizi chochote. Tarehe fulani ambayo ninaenda kuonana na kansela, Roho Mtakatifu ninaomba ukanisaidie nikaweze kumiliki, nikaweze kutawala kwa jina lako Yesu. Utakapoomba maombi ya namna hiyo, utakapotumia kile kitabu cha Joshua 3 mstari wa 3 pale, maandiko yanasema popote nyayo zenu zitakapokanyaga nyinyi, nimewapa mpate kumiliki. Popote nyayo zenu zitakapokanyaga mtamiliki na kutawala. Kwa unaingia kwenye maombi kwamba Bwana, ninaamuru kuanzia sasa ninaenda kutawala, ninaenda kumiliki, vizuizi vyovyote visipatikane. Utakapoomba maombi ya namna hiyo kwa imani kuu, kuna jambo jipya ambalo litafanyika mpendo wangu. Kutuma ombi lingine, kutuma utukufu wa Mungu ukutangulie tarehe ile unayoenda kuomba visa. Utume utukufu wa Roho Mtakatifu tarehe ambayo unaenda kuomba visa. Iatamie kwa maombi. Kuna roho ambazo zinawatangulia watu, roho za uharibifu. Unakuta kuna roho from nowhere tu inamtangulia mtu, inazuia hatima yake, inazuia safari zake. Kwa hiyo kabla hujaenda kuomba visa tarehe hiyo, iatamie kwa maombi, irushie damu ya Yesu. Mwambie Bwana, ninatuma nguvu zako. Yoyote ambaye kansela awe wa kike wa kiume, atakaponiona nikapate kibali kwake. Omba maombi ya namna hiyo na Bwana ataenda kukusaidia. Jambo lingine, kabla hujaenda kwa kansela, panda sadaka yako ya aina mbili. Hizi ni sadaka za aina mbili kabla hujaenda kwa kansela mpendwa. Unapoomba maombi ya kwenda kimataifa, lazima mpandie Bwana sadaka. Kuna watu maisha yao yamefungwa kwa sababu ya sadaka za makafara walitoa pale. Kwa mimi ninakupa ufunuo, kabla hujaenda kwa kansela, kapande sadaka madhabahuni. Kapande sadaka yako ya aina mbili, na ninakupa na siri kabisa za aina mbili. Angogopo mwingine akikwambia nifuate WhatsApp, nifuate inbox, nikupe hizo siri. Mimi sipo hivyo. Ukifuatilia masomo yangu ya ndoto nayo yatoa, sitoi kiuchoyo. Ninatoa kwa kadri Roho Mtakatifu anaponipa ufunuo ndipo nautoa. Kwa hiyo hizi ni sadaka mbili ambazo unatakiwa uzitoe kabla hujaenda kwa kansela. Sadaka ya kwanza, mtolee Bwana sadaka ya shukrani. Toa sadaka ya shukrani kwa imani kwamba Mungu, ninakushukuru kwa maana tarehe fulani ninaenda kupata visa. Tarehe fulani ninaenda kupata kibali cha kuingia kwenye lile taifa bila kizuizi chochote. Utakapotumia maombi ya kushukuru kwa namna hiyo, elewa kabisa ulimwengu wa roho, Mungu anaona huyu mtoto ana imani kubwa sana. Yaani kabla hajaenda, hajaonana na huyo mtu ambaye anamuoji, ameshukuru kama ameshapata. Mungu kuna namna atakupa wepesi katika hiyo siku utakayoenda. Sadaka nyingine, mtolee Bwana sadaka ya kuinuliwa. Sadaka ya kuinuliwa au tunaita sadaka ya kuvuka.
Mtolee Bwana sadaka ya kuvuka ulimwengu wa roho. Unamwambia Mungu, kwa sadaka hii ninakushukuru, lakini pia kwa sadaka hii ya pili ninakutolea wewe sadaka ya kuvuka, kwamba tarehe fulani ninaenda kuvuka, sitarudi nyuma, sitabaki ng'ambo, sitabaki kwenye udongo, ninaenda udongo mpya kwa jina la Yesu. Kwa mtolee Bwana sadaka za aina mbili, sadaka ya kushukuru na sadaka ya kuvuka. Toa hizi sadaka za aina mbili, utaona Mungu atakufanyia wepesi kwa namna ya ajabu sana. Utavuka na utamshukuru Bwana. Hizi ni sadaka. Watu wengi wanaenda vichwa vichwa ulimwengu wa roho, kumbe mizimu imetoa sadaka kwamba huyu mtu asifanikiwe. Wachawi wamekuroga, wamesema huyu mtu tutaona kama ataenda. Wamekuendea kwa waganga, tutaona kama atavuka hilo taifa. Ametuambia kwamba anaenda. Wanaenda kukuroga pale, wanachinja makuku, wanachinja makondoo. Toa hizo sadaka mpendwa. Tolee Bwana sadaka shukrani, tolee Bwana sadaka kuvuka. Kwa kama yote amekufunga kwa njia ya sadaka, vifungo vyake vitalegezwa. Vifungo vyake vitalegezwa. Lakini jambo la kuzingatia unapotoa sadaka, mpendwa, nisikilize, usitoe kwa mazoea. Unapotoa sadaka, toa sadaka ambayo inaugusa moyo wako. Ukitoa sadaka inayogusa moyo wako, itamgusa na Mungu pia. Kama sadaka wewe haijakugusa, itamgusaje Mungu wa mbinguni? Kama sadaka wewe unaitoa haijakuuma ndani ya moyo, hakuna kitu chochote kinakusemesha kwamba do, hii sadaka naitoa kusema za kweli inaugusa moyo wangu. Toa sadaka ambayo inaugusa moyo, ambayo pia hata Mungu atakapoisikia sadaka yako itamshawishi kuleta majibu makubwa ambayo umeyaomba. Kwa sababu gani? Unapotoa kitu kwa moyo kinachokugusa wewe, hata Mungu nacho kinamgusa. Kwa sababu Mungu ni roho, Mungu ni roho, anakaa kwenye roho. Kwa unapotoa kitu kwenye moyo kwamba Mungu, hichi kitu nakitoa ni kilibaki chenyewe, ninakitoa Bwana. Na sisemi kwamba hiyo sadaka utoe kwangu mimi, hapana. Tafuta madhabahu yoyote ile ambayo unashuhudiwa. Unaweza ukashuhudiwa hata kwangu kwamba kuhani, mimi roho yangu inanishuhudia nikutolee wewe uendelee kuniombea, is okay. Lakini amani ya Mungu, panda kwa babako wa kiroho, panda sadaka mahali ambapo unasikia amani, na Mungu atakusaidia. Zingatia hili pia, zingatia hili unapoomba visa, usiwe mwepesi wa kushirikisha ndugu wa ukoo waliopo kijijini kwenu. Hili ni jambo la hatari sana. Usiwe mwepesi wa kutoa siri kwamba bana, mimi mwezi fulani ninaenda kuomba visa, naenda nchi fulani. Unakosea, unajijengea ukuta ulimwengu wa roho. Kwa unapojijengea ukuta, unamwambia bana, mimi ninataka mwezi fulani naenda kuomba visa, naenda nchi fulani. Hasa au unaowaambia nao pia wanatamani kwenda, ila wamekosa connection ya kwenda. Unadhani watakufurahia? Sio wote watakwambia na kuombea uende ili na sisi tufuke. Hapana. Jambo la kwanza atakusagia meno ndani ya moyo. Kuna uchawi wa aina mbili. Kuna uchawi wa kwenda kwa mganga kukuroga, lakini kuna uchawi wa mtu kuumia ndani ya moyo. Kuna mwingine akiumia tu ndani ya moyo wake juu yako, kuna namna maisha yako yanafungwa pale. Kuna namna maisha yako yanaharibiwa pale. Kwa hiyo jambo la kuzingatia mpendwa wangu, unapotaka kuomba visa kwenye taifa lolote lile, usiwe mwepesi wa kutoa habari zako. Tumia hizi tekniki ambazo nimekupa kuanzia leo. Mimi nimekupa tekniki za kiroho. Shahidi ni wewe mwenyewe. Kuna watu wametumia matekniki mengi, wanafuatilia namna ya kuomba visa ila wameshindwa. Mimi nakupa tekniki ya kimungu. Utakapoitumia tekniki ya kimungu aliyonipa Roho Mtakatifu usiku wa jana, utaenda kuvuka bila vipingamizi vyovyote. Kwa hiyo jambo la kuzingatia unapotaka kuomba visa, usiwe mwepesi wa kutamka tamka. Unajijengea maadui wengi ulimwengu wa roho. Unajijengea wachawi wengi watakao kuzuia mbele yako. Kwa hiyo lizingatie hilo mpendo wangu, na Bwana aweze kukubariki sana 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 sana. Ninakutakia wakati mwema. Roho Mtakatifu akutunze. Ninaomba hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Kama umenifuatilia, subscribe channel hii uendelee kupata mafundisho mengi ambayo yatakusaidia kiroho na kuvuka. Ninayeongea nao ninaitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ukitaka kuwasiliana na mimi, mawasiliano yangu yapo hapo chini. Yapo hapo chini, ni follow WhatsApp, nitakusaidia. Jambo la kuzingatia hapo chini, bonyeza subscribe na pia bonyeza alama ya kengele, alafu bonyeza hiyo all, maana yake kila ambacho nitakituma utakiona katika mtandao wangu huu. Ubarikiwe sana, ninakutakia baraka za Yesu. Una swali lolote, unataka ushauri, maombi, maombezi, nifuate WhatsApp, nitakusaidia. God bless you. Thank you so much. Amen.